Kuliko kutaja kitu chochote. Qala almufassirun wa hum yufassiruna qawlahu ta'ala wala dhikrullahi akbar qalu afdal min kulli shay. Kumtaja Mwenyezi Mungu ni bora kuliko chochote. Unapokuwa unasema ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, au unasema subhanallah, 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 au unasema alhamdulillah, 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 au unasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ama unakuwa na uradi wako subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, ama unakuwa na uradi wako nao subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ama unakuwa na uradi wako mwingine unaweza ukaudumu subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati, ama unakuwa na wako mwingine la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Unakuwa na uradi wako mwingine la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kwa hiyo kumtaja Mwenyezi Mungu ni bora kuliko kutaja kitu chochote. Aya inayofuatia katika Suratul Baqara, katika Suratul Baqara Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun, wala takfurun. Fadhkuruni, nitajeni mimi, katika Suratul Baqara sura ya pili aya 152. Fadhkuruni, nitajeni mimi Allah, yani Allah anasema nitajeni sana mimi, adhkurukum, nitakutajeni na nyinyi. Ukirejea katika kitabu cha Sheikh Abdul Qadir Jailani Al-Baghdadi Al-Iraqi, Sheikh Abdul Qadir Jailani ana kitabu chake kinachoitwa Al-Ghunya. Alipokuwa anaitafsiri hii aya akasema Allah aliposema fadhkuruni adhkurukum, akasema fadhkuruni, nitajeni mtakapokuwa mgongo wa ardhi, adhkurukum, na mimi nitakutajeni ndani mtakapokuwa makaburini. Unapokuwa unamtaja Allah, ndugu zangu Waislamu wenzangu, tumeacha nyiradi. Tutamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba wanaeleza alikuwa vipi, ametuelekeza vipi kuhusu nyiradi. Sasa neno dhikri, fadhkuruni, adhikru shar'an, neno dhikri katika lugha ya Kiarabu huwa qaulun siqa lithana'in au dua. Neno dhikri ni neno limetumika sawa ili kusifia kitu au jambo au kuomba. Akasema waqad yustamalu likulli qawlin yuthabu qailuhu, neno dhikri linatumika kwa maana yule anayelitaja lile neno anapata thawabu. Qala al-Hafidh Ibn Hajar fi Fath al-Bari, Al-Hafidh Ibn Hajar fi Fath al-Bari, sharia Sahih Bukhari, akasema hivi bwana mkubwa huyu, yutlaqu dhikru, linatumika neno dhikr, wa yuradu bihi, na linakusudiwa maana yake almuwadhabatu ala alamali, ni Muislamu mwanamume, mwanamke, kijana, mtu mzima kudumu juu ya matendo aujabahu Allahu, aliyewajibisha Allah, au nadaba ilaihi, ama ameyasisitiza. Na hii dhikr wayakunu billisan, dhikri yani uradi unakuja kwa ulimi. Dhikri unaweza kuitaja kwa ulimi, subhanallah subhanallah. Akasema katasbih, kama vile kusema subhanallah subhanallah subhanallah, watahmid, kama kusema alhamdulillah alhamdulillah, wa bilqalbi, na unaweza ukaleta dhikri kwa moyo, kimoyomoyo, katafkir fi adillati dhati wassifat, kama unakaa unamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Waljawarih, unaweza ukaleta dhikri Kwa kutumia viungo vyako, unaviangalia viungo vyako namna Allah alivyokuumba, unasema alhamdulillah. Kalishtighali bitaat, pia vile vile kujishughulisha na mambo ya kumtii Allah, min salati, sala za faradhi na sunna, wa zakatin, na kutoa zaka utakapofikia kiwango cha biashara, wa haj, na kwenda hija utakapofikia uwezo. Sasa Allah akasema fadhkuruni adhkurukum, nitajeni, niombeni mimi Mungu wenu. Adhkurukum, qala almufassirun arhamukum wa aghfir lakum, nitakuteremshieni rehma zangu na nitakufutieni madhambi yenu. Allah subhanahu wa ta'ala, aya ni nyingi sana. Imamu Nawawi akasema wal ayatu fil babi kathiratun ma'lumatun. Hili neno Imamu Nawawi amelikariri sana katika Riyadhus Salihin kwamba aya kuhusu mlango wa maudhui hii ni nyingi sana na zinajulikana. Hebu tuanzane na uradi huu ndugu zangu Waislamu. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah, amesema mtume wa Allah, kalimatani, maneno mawili, nyiradi mbili, khafifatani ala lisan, nyepesi kwenye ulimi kutamka, rahisi sana. Thaqilatani fil mizan, thawabu zake ni nzito katika mizani. Habibatani ila rahman, haya maneno mawili yanapendeza kwa Mungu. Yepi hayo? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Hebu soma subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Hebu soma subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Soma subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Rawahu al-Bukhari fi kitab al-Iman, ba al-Iman, babu idha qala wallahi la atakallamu al-yawm wad-da'awat, babu fadlu at-tasbih wat-tauhid, wa Muslim fi kitab adh-dhikri wad-du'a, babu fadlu at-tahlil wat-tasbih. Haya maneno mawili ndugu zangu ni maneno mazito. Yani ukisema subhanallahi wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, halafu subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi ni neno moja hilo, alafu la pili subhanallahi alazim. Haya maneno mawili, huu uradi unapokuwa unausoma, Allah anapenda, anafurahi sana, anamfurahia sana mtu anayosoma uradi huu. Halafu ule uradi kwenye mizani yako huko akhera, mzani unazidi kudidimia, mithawabu inamwagika kama vile mawe kutoka mlimani. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Uradi mwepesi sana sana sana. Tumeelewana ndugu zangu? Haya, tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akimaliza kuswali alikuwa anafanya nini? Waislamu tunapomaliza kuswali tuna haraka sana, tuna haraka sana, lakini ndivyo Mtume alivyotufundisha. Baada ya kutoa salamu tuondoke, na ndivyo maswahaba walivyofanya. Tumsikilize huyu sahaba anaitwa Thauban ibn Bujdud. Thauban ibn Bujdud, katika moja ya ndugu wa khiari wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika moja ya watu vijana ambao walikuwa wakimsaidia Mtume kazi, huduma za nyumbani, anatumwa huku anakwenda huku, na ni mwanafunzi wa Mtume, anakaa pale pale kumsikiliza, anaitwa Thauban. Kimpata mtoto wa kiume maeneo ya amefariki mwaka wa 54 katika mji wa Hims, Syria. Kwenye vyombo vya habari wanaandika Homs, Hims, Hims. Sasa Thauban anasema hivi, sikilizeni Waislamu tunaoswali.
Thaubani anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa ni sunna ya Mtume, idha nsarafa min salatihi, idha ntaha, insarafa bimaana ntaha, so bimaana dhahaba, hapana, au intalaqa au indala. Insarafa, anapomaliza kutoa salamu, salamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Thaubani anaswali nyuma ya Mtume, na Mtume alipofariki tu alihama Madina, akaenda zake wapi? Akaishi Syria, katika mji wa Hims, kama vile Ubada ibn Samit na Shaddad ibn Aus. Ubada ibn Samit naye baada ya Rasulullah kufariki aliondoka, akawa anakaa katika mji wa Quds ambayo ni Palestina. Amezikwa karibu na msikiti wa Masjidul Aqsa, Ubada ibn Samit na Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhuma. Sasa huyu anasema kan idha nsarafa min salatihi, Mtume alipokuwa anamaliza swala yake, nisikilizeni vizuri, istaghfara thalathan, alisema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Tumeelewana Waislamu? Mtume alipokuwa akimaliza kuswali swala ya faradhi anasema salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, anatulia pale pale, anasema nini? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kisha anasema Allahumma anta salam, Allah wewe ndiyo amani, wa minka salam, na amani ya dunia ya walimwengu inatoka kwako. Tabarakta ya dhal jalali wal ikram, umetukuka ewe mwenye utukufu na ukarimu. Hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo unatakiwa, rawahu Muslim, unatakiwa usemeje baada ya kutoa salamu? Unasemaje? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Baada ya hapo unasema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Ukifanya hivi maana unamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya, hiyo ni hadithi ya kwanza, tumeshaoneshwa na sahaba huyu. Sahaba wa pili huyu Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhuma. Hapana, tunakwenda kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu. Abu Huraira, sikilizeni, Abu Huraira anasema qala Rasulullah, amesema Mtume wa maliza kusali sala ya faradhi, sabbaha Allah, atakayemsabihi Allah akasema subhanallah fi duburi kulli salati, kila anapomaliza kusali thalathan wa thalathin, wa hamida Allah thalathan wa thalathin, wa kabbara Allah thalathan wa thalathin. Yani Muislamu atakayemaliza kusali sala ya faradhi kisha kule akasema kwanza astaghfirullah, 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 kisha akasema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalal wal ikram, kisha akasema subhanallah, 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 subhanallah mara 33. Kisha akasema alhamdulillah, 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 alhamdulillah mara 33. Kisha akasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara 33. Hiyo inakuwa ni ngapi? Mara 99. Akasema ili kutimiza 100 unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukisoma uradi huu ndugu zangu, baada ya kusema subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, kisha unatimiza la ilaha illa Allah. Ukisoma uradi huu Qala sallallahu alayhi wasallama, ghufirat khatayahu, anafutiwa madhambi yake pale pale katulia msikitini. Wa in kanat mithla zabadil bahri, hata kama yale madhambi yake ni sawasawa na povu la baharini. Kwa wale ambao kutoka bara, ukiwaambia baharini kuna povu watafanya ubishi, itakuwaje? Lakini wanayajua watu wa pwani. Kweli bahari kuna wakati inachafuka, ikichafuka ina povu. Sasa ile kwa Kiarabu inaitwa ni zabad, lakini povu la sabuni linaitwa rahwa, arrau walghaini walwau walwau. Kwa ina maana unafutiwa madhambi. Kwa nini Mtume zabadul bahr kinayatu anil kathra, maana yake ni kwamba unafutiwa madhambi mengi. Madhambi yanayofutiwa ni yale madhambi yanakuhusu wewe, lakini umemkaba mtu, umemtukana mtu, umemsengenya mtu, kisha watu, dhambi hizi hufutika ule toba, na toba ni yule muhusika.